Niko hapa kukusaidia kwenye relationship, lakini pia nikusaidie kumfahamu mwanamke. Unafahamu, ngoja nikwambie, sisi tuna wapenzi wa kike na wengine tumekaa tukalipa mahari kwa baba zao tukabadilisha jina wakaitwa wake, lakini kiukweli hatuwajui. Mzee, mke wako anaitwa nani jina lake la kwanza? Mariam. It is very possible mimi kwangu anaitwa Miriam, kwa hiyo I tu imebadilika pale. It is very possible mheshimiwa ukakaa na Mariam, unamjua yeye kama Mariam, lakini hujawahi kumfahamu kama mwanamke. Kwa sababu need ya Mariam kama mwanamke is exactly the same need ya Miriam mke wangu kama mwanamke. Ingawa need ya mke wako kama Mariam inaweza ikatofautiana na need ya mke wangu kama Miriam. Unanielewa? Lakini need alionayo kama mwanamke ni sawa na mama yako, sawa na mama yangu, sawa na yeyote, kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo hatunashindwa kutofautisha. Kuna nyakati kuna needs zinaonyeshwa kama mke, kama yeye ni issue zake, ni weakness zake, ndivyo alivyo. Lakini kuna nyakati mara nyingi more than 70% wanawake zetu au wapenzi wetu wanaonyesha needs kama wanawake. Hatujui. And you don't know how to separate, kutofautisha ipi ni yeye kama jina lake kama yeye na ipi ni mwanamke. Si kama unanielewa? Ni vizuri ufahamu most of the time wanawake hawa react, wanawake hawa chochote utachokiona kwa mwanamke, mpenzi wako au mke wako, ufahamu 80% ni reaction ya action yako. Umeelewa? Mwanamke mara chache sana anafanya kitu kwa kuinitiate mwenyewe. Nakupa mfano. Kama wewe uko kwenye mahusiano ukaona anakunyima sex, fahamu there's something you have caused. Kuna kitu umesababisha. Yani wanawake wako hivyo, wanawake wana react into our actions. Unafahamu react? Sasa ngoja niwafundishe na Kiingereza kabisa cha professionally. Neno reaction ndani yake lina maneno mawili, lina re alafu lina action. Re ni prefix kwenye lugha ya Kiingereza. Prefix ni maneno yanayobadilisha maana yanayoanza kabla ya neno. Reaction. Sisi wanaume tuna action, tuna act, tunatenda. Wale wana react. Re is repetitive, repetition. Wanarudia au wanajibu au wana counter attack our action. Shule inaingia. Kwa most of the things wake zetu wanafanya either kwa kutujibu, kwa kutuheshimu, kwa kutudharau, kwa kutunyima mapenzi, kwa kushindwa kuparticipate vizuri kwenye sex. Haja initiate yeye. Kuna kitu wewe umefanya kama action, sasa yeye ana react. Kwa kuto kujua sasa, kwa uzezee wako hapa ndani ya kichwa, unafikiri kwamba yeye ana initiate, unaanza kudeal na yeye, kumbe issue ni yeye, ni wewe. Na ndoa nyingi na mahusiano mengi yamekosa communication, mawasiliano. Kwa hiyo yeye hawezi kucommunicate kwamba wewe ndio umeanza, na wewe huwezi kwenda deep kucommunicate kwamba tatizo ni nini. You act, she react, you think she's acting, kumbe ana react, mna fight, ndoa inavunjika. Ngoja nikwambie, 60% ya ndoa nyingi zinazovunjika na mahusiano mengi yanavunjika, wangekuwa wana knowledge wasingevunja mahusiano. Let me tell you, Paulo alisema wanawake ni viumbe dhaifu, ishini nao kwa akili. Ukishindwa kuishi na mwanamke according to Paul definition, huna akili. Nikikwambia hii simu yangu, kama hii ni simu, kaa nayo, ila kaa nayo kwa akili. Ukiniambia njoo ichukue simu yako nimeishindwa, what does that mean? Na akili. Mwanamke hajaambiwa kae na sisi kwa akili. Hajaambiwa kae na sisi kwa akili. Kwa hiyo ukimrudisha bado akili zake anazo. Wewe ndio umeprove beyond reasonable doubt kwamba huna. Sasa angalia wengine wanavyoenda beyond kwamba hawana akili. Anampeleka kabisa kwa baba mkwe, anakuambia mama, baba, huyu binti yako hujamtunza vizuri.
And let me tell you, ukijua hizi principle, living with a woman is very easy.
It's very Yeah.
Living with a woman is very easy. Kuna wengine hapa mnapelekaga wake zenu hospitali hovyo, kumbe alichokuwa nataka, tulikuwa nataka mpenzi, basi usihofu, nakuja nitakuangalia, lakini pole. For now, pole, I'm on my way. Ugonjwa kuisha. So, kwa sababu hujui unaumwa wapi, ngoja nipigie doctor, au chukua bajaji, au fanya hivi, alafu nitakukuta kule. Hela inaisha mahospitalini, kumbe the woman just wanted your care. Those creatures are very simple. Waingereza wanasema sex starts in the morning. Wangapi wanafahamu hiyo kitu? How many of us tuna struggle kwenye sex? Too much struggle, struggle, struggle. Why? Because we initiate sex hapo hapo. Hapo hapo. Kisaikolojia mwanamume anatakiwa kuandaliwa kwenye sex 3 minutes. Mwanamke 24 hours. Yaani wewe pupa uko tayari. And that's your nature, that's your biology. Yeye 24 hours. Yaani kama unataka kwenda kuna nini jioni, sasa hivi tayari umeenda kuanzia asubuhi kwenye kuondoka kwako. Ukifika tu ni maji mara moja. Sasa hufanyi chochote, unafika unafikiri na yeye ni mwanaume mwenzako anahitaji dakika 3. Naona nini? Wewe uoni umesimama? Wewe uoni? Wewe uoni? Uoni? Kwenye couples zangu nazofundisha, baba mmoja, mke mmoja akasema, sasa si bora Chris aniambie umesimama. Mimi kwangu ananiambiaga Mama John geuka nikurenge. Nikamwambia kwa hiyo mama unalengwa. Ngapi wananielewa? Knowledge. Na naongea haya ili nyie ambao hamjaingia huko, nyie ambao hamjaingia huko, nyie ambao hamjaingia huko, msituangushe. Sisi tulio kwenye ndoa tunadili na kurekebisha viraka. Ninyi bado una kitambaa, hujashona suruali. Usije ukaenda ukashoka haribu kwenye mashono. Ngoja nikwambie, 90% ya watu ambao hawajaingia kwenye relationship, kwenye ndoa, hivi vitu ninavyokuambia hawaambiwi na wazazi wao, hawaambiwi na mapadri, hawaambiwi na wachungaji, hawaambiwi na manabii wao, na hata marafiki zao hawaambiwi, hawawaambii. Marafiki by the way wanatupotoshaga. Wewe mke wako atakupigiaje saa hizi bana, saa 4 bana tunapata nani hapa vinywaji, mke wako atakupigia saa hizi. Mbona anakunanga sana?
Anakufuatafuata.
Mbona anakufuatafuata? Huu muda wa marafiki. Mtu wa hivyo, angalia ndoa yake. Yesu akasema vipofu wawili hawezi kwenda njia moja, hawezi kumuongoza mwingine. Kipofu hawezi kuongoza mtu mwingine njia moja, njia nyingine hawezi, kwa sababu kipofu hawezi. Na most nawaambiaga wanaume, make sure you explore your friends. Labda ni kwa sababu ya biashara, lakini kwa urafiki ambao sio professional, sio wa biashara, ukiwa na urafiki na marafiki kadhaa wanaokuzunguka ambao hawako kwenye ndoa au wamevunja au wako beyond age na hawajaingia au wana shida kwenye mahusiano yao, you are more likely to have problems. Ngoja nikwambie, you are an average of your 5 friends. You are an average of your 5 friends. Angalia marafiki zako watano kwa ujumla, wewe ni cocktail juice ya hao. Umenielewa? Go watch, be very careful. Dada mmoja akaletwa kwake na mume wangu na mume wake. Marafiki zake wote wamevunja ndoa. Na wengine kwenye hiyo tubes ya mashosti wa age kubwa 30, 30, 30 mpaka 7, 8 hawajaolewa. Nikamwambia, how much do you benefit? Unapata faida kiasi gani kwenye hii group? No, I don't know, I can take care of my marriage. No, mimi najua tu, lakini mume wangu, by the way, understanding it was 2 to 3 years. 2 years wakati tunaongea naye hiyo. Sasa hivi kesi iliyoko ofisini kwangu nawasaidia kufanya custodianship ya watoto kwa sababu wamedivorce. Nawasaidia kufanya custodianship, namna gani wanaweza kuarrange watoto waka well-being yao ikawa vizuri. Wamedivorce. But I told her, Last 2.5 years